Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Ongeza makofi kwa mbeba maono, kwa askofu wetu amebeba sanduku la agano, amebeba sanduku la agano, amebeba baraka zako, amebeba miujiza yako, amebeba mafanikio yako. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi, ongeza kigelegele chako, maana baraka zako ziko hapo, miujiza yako iko hapo, nyumba yako iko hapo, gari lako iko hapo. Ongeza makofi, makofi. Sijasikia kigelegele, sijasikia makofi. Kigelegele kiko wapi mama? Iko wapi baba? Piga Yesu makofi, ongeza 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 makofi. Hapa atakapokwenda kukaa, ongeza makofi, ongeza kigelegele. Shilo. Hey.
Tunaingia siku ya nne ya Shilo, Shilo. Bwana Yesu apewe sifa. Shilo hii ni Shilo yangu. Jiambie hii ni Shilo yangu. Lazima ndaondoka na Samueli wangu. Lazima ndaondoka na mtoto wangu. Lazima ndaondoka na gari langu. Lazima ndaondoka na nyumba yangu. Mungu atakutendea jambo kwa jina la Yesu. Mungu atakutendea muujiza kwa jina la Yesu. Mungu atatenda ishara kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mfungue Yeremia sura ile ya kwanza. Tasoma ule mstari wa 11 na ule wa 12. Yeremia sura ile ya kwanza. Mmepata tayari, tusome kwa jina la Yesu. Au kuna msomaji maalum?
Amen. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Mstari wa 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaangalia neno langu ili nilitimize.
Amen. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Tuombe. Mungu bariki neno hili, Mungu litufae kwa semina hii, kwa Shilo hii, katika jina la Yesu, kila mtu akapate kuona. Fungua macho yetu ya kimwili na ya kiroho, tukaone mambo mazuri mbele yetu, ili tupate kupata mabadiliko katika maisha yetu. Mungu namweka moja moja mikononi mwako, Roho Mtakatifu akituhudumia, kwa jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu nimeomba, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Shilo hii unaona nini? Kwisha mikesha yote hii unaona nini? Kwisha maombi yote haya unaona nini? Aliuliza Yeremia na Mungu, unaona nini mbele yako? Akasema naona ufito wa mlozi, naona hirizi ya mchawi. Ukisikia mchawi inatisha. Ukisikia tena kuna hirizi ya mchawi mbele yako inatisha jamani. Yeremia aliona mambo ya kukatisha tamaa. Naona hirizi ya mchawi mbele yangu. Ndicho alichoona. Hakuona gari, hakuona ghorofa, hakuona mke, hakuona nyumba. Aliona hirizi ya mchawi mbele yake, na Mungu akamwambia, umeona vema, kwa maana mimi naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ana maono, kila mtu ana ndoto, na mimi naamini ya kwamba Shilo hii wewe pia una ndoto, wewe pia una maono. Ungependa jambo litokee, ungependa mambo fulani yabadilike, ungependa utoke na kitu. Watu wengi wanaendaga Ulaya, lakini bahati mbaya Vizuri. Sasa mimi nikishuka airport wanashangaa, maanake lazima niwe na masanduku 9. Marafiki zangu niliosoma nao Marekani, huyu anakupa hiki, huyu anakupa hiki, alafu wanaingiza wenyewe kwenye ndege. Sasa mimi wewe mwenzetu unakaa Ulaya gani? Maana ukirudi Ulaya mama Rwakatare, maana yake unarudi na madude dude, maana macho nilionayo ni tofauti. Mimi nikienda Ulaya nasema Bwana ameniambia nitakapokanyaga amenipa. Bwana ameniambia nikitii nitakula mema ya nchi. Sasa mimi nimekubali, mimi ninatii. Kwa nini nisile mema ya nchi? Mwisho wako nina manga. Watu kuvuka kwenda Kenya umefungwa. Leo ufito wa mlozi tunaukata, ufito wa mlozi tunautoa kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka katika jina la Yesu. Tunaondoa ufito wa mlozi, tunaondoa kila kizuizi mbele yako. Yule chachi ile alijieleza akasema, katika safari yako, ukitaka kufika safari yako vizuri, usimpige mawe kila mbwa anayekuwekea njiani. Safari yako sio nyepesi. Shetani naye yuko anakufuatilia. Kutakuwa na mbwa wengi wanabweka. Usiangalie mbwa, angalia safari. Wewe angalia safari, wewe angalia maono yako. Mungu ameniita kufanya nini? Anasema ukiona nani nyani mzee, jua kwamba amekwepa mishale mingi. Ukimuona mama kibibi kimtu mzima kinadunda, jua kwamba amekwepa mishale mingi. Watu wanaenda tambarare kwa Yesu tambarare. Akiingia kwenye wokovu anasema mlikuwa mnatudanganya mchungaji, kumbe muongo. Mchungaji mdogo na kumbuka. Walikuwa wanatusuta. Nyinyi mlituambia kwa Yesu tambarare. Leo tunaona vikwazo ni vingi. Hakuna safari tambarare. Kila safari ina ufito wa mlozi. Kila ya. Sijui kama naongea na watu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hata kama kuoa kweli una maono mazuri, unataka kuoa, upate mke wako, usiitwe tena msela. Kweli kabisa, kijana anajitahidi, lakini mbele yake kuna ufito wa mlozi, inabidi alipe mahari, hela hana, anataka mke, hela hana, wanataka kitchen party, nguo hana, anataka sijui makorokoro kibao, anasema kumbe harusi ni shughuli, kumbe ni shughuli pevu. Hakuna safari iliyokuwa rahisi. Churchill alisema ukimpiga mawe kila mbwa utakayemkuta anakubwekea njiani, hutafika safari yako, maana mbwa ni wengi. Jamani, kwa watu hakuna shukurani. Katika kila jambo ni shida, katika kila jambo ni tatizo. Yaani kila maono yana vikwazo. Haleluya! Watu walikuwa wanasafiri, baba na mtoto na punda wao, wanatoka mji mwingine kwenda kijiji kingine, wakapita mahali wakakutana na kundi la watu. Wakati huu baba akasema, mwanangu, panda punda. Basi punda akaenda na mtoto, baba anatembea, baba anatembea, watu wakasema, ama dunia kuna mambo. Ufwile. Mtoto anapanda punda, hana adabu kabisa, na baba yake anatembea na miguu. Lo, dunia imekwisha. Wakaenda mbele wakasema, mwanangu, umesikia watu walivyosema? Akasema yeye, nimesikia. Sasa akasema shuka. Mtoto akashuka, akapanda baba kwenye punda. Kuja kupanda baba kwenye punda, Enda ukafika kijiji kingine. Hey! Maajabu jamani. Hey! Maajabu ya dunia. Usipoyaona siku ya nini utaona ya Firauni. Hey! Yaani baba aliyekula chumvi nyingi, eti kakaa kwenye punda na raha zake, kaacha katoto kanatembea. Jamani, ukisikiliza miluzi hautaweza kufikia safari yako. Haleluya! Kila mtu ana matakwa yake moyoni. Baba akaenda mbele akasema, mwanangu, umesikia? Umesikia? Sasa mtoto akasema, tufanyeje? Wewe mwenyewe umeona mimi nilipopanda ilikuwa ni shida, na wewe umepanda, watu wengine wakawa wanalaumu. Sasa wewe na mimi tupande wote na mizigo yetu. Wakapanda wote, ngiti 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 ngiti, kufika kwenye kijiji kingine, mama yangu, mama yangu, kama kuna watu wakatili duniani ni hao. Ha! Baba, mtoto, mizigo, hata huyu punda unamlisha namna gani jamani? Si atakufa, si atazimia. Kweli dunia imekwisha. Wakaenda mbele wakajishika kitu. Sasa baba, hapa tufanyeje? Anasema hakuna shida, tutembee wote na miguu. Wote wakatembea na miguu. Wanataka kufurahisha watu, wanataka kusikiliza miluzi. Miluzi ilikuwepo tangu wakati wa Yesu. Miluzi ilikuwepo tangu Agano la Kale. Hautaweza kuiridhisha miluzi. Acha tutembee, wanaenda na miguu. Wakasema kama duniani kuna wajinga. Umlishe punda. Punda kazi yake kubeba watu. Leo watu wewe utembee, punda aende bila mtu. Bwana Yesu, hawa watu wamechelewa safari yao kwa sababu ya kusikiliza watu. Watu hawaridhiki, hata ukiwabeba mgongoni hawaridhiki. Watu ndio kazi yao kunung'unika na kulalamika. Mtu anakuja ameokoka, hata kusali na kuomba ajui, unamtengeneza, anapendeza, anakuwa chombo, baadaye anaanza kukudharau wewe. Siku hizi mzee pumzi anayo, na ukiwaza ni kweli pumzi una huwezi kuruka. Unaweza wewe utaongea na watoto wako, unasema Mungu nakushukuru, umenipa watoto wa kike na wa kiume, umenipa watoto wa kiroho, watu wazima na vijana, umenipa watoto wa kiroho wasome na wasiosoma. Unamshukuru Mungu. Haleluya. Siku hizi upendo umepoa. Ule moto wa zamani siku hizi hana kushilia mbali, pushne. Wanachanganya na ulimi, wanachanganya na ulimi, pushne, mambo yake kwisha bali. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Katika kazi ya Mungu angalia mbele, katika maono yako angalia mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Pambana, kwa sababu sio rahisi. Anasema ukitaka kufika mapema nenda peke yako, lakini ukitaka kufika mbali nenda na watu. Ndio maana tunashikamana, twende kusudi tufike mbali. Lengo letu kwenda mbinguni, lengo letu sio kuishia Mikocheni, Sifa. Katika safari pembeni kuna miluzi, usisikilize miluzi, mwangalie Yesu aliyekuita, mwangalie Mungu aliye mbele yako, na utafika na watu wataaibika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Schwarzenegger alichaguliwa kuwa gavana wa California. Anasema basi katika ugavana wake wakamwita kufungua hoteli moja kubwa, 5 star hotel. Ati mgeni rasmi gavana akafungua ile hoteli akaizindua rasmi, alafu akapewa pale pale offer certificate kwamba tumekuwekea chumba namba fulani, hiki chumba ni suite, kina kila kitu ndani kwa ajili yako. Siku yoyote katika mwaka ukijisikia kuja kulala, lala bure, free offer. Shughuli zikamshika mwaka mzima, mwaka mzima hakuweza kwenda kulala kwenye ile hoteli. Miaka ikapita minne yote, hakwenda kulala. Kwa bahati mbaya alikuwa busy anaenda huko na huku, basi hakuwaza wala kufikiria ile ofa. Sasa alipomaliza ugavana wake akasema, ngoja nichukue ile ofa yangu, hebu niende. Usiwanung'unikie watu, usiwanung'unikie watu eti kunisalimia, yaani hata jambo hajanipa, kwani alikuzaa? Mbele kwa mbele, tukirudi nyuma pancha. Huyu mwenzangu wanasiasa mwenzangu, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa, Bwana asifiwe. Kwa hivi ndugu yangu, hapendi mtu. Ukiwa na cheo ndio watu wanakuheshimu. Cheo kikiisha hakuna heshima. Watu wanapenda na wewe uwape kitu chochote. Sasa una kitu huko kapuku, huko loko, loko person. Huko loko, choka mbaya, una jina. Wapendwaga watu, wanapendaga vyeo vyao, wanapendaga heshima zao, baadaye waweze kufaa. Bwana asifiwe sana. Unajua najiachilia, nafikiria niko peke yangu, kumbe kuna wahubiri wengi. Haleluya. Najiachilia, nasikia kunoga, kumbe ni Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika safari yako usisikilize miluzi ya pembeni. Katika safari yako usisikilize mbwa wanabweka, watabweka sana, usiku watalala. Hakuna kitu unachofanya duniani ni chepesi. Kila kitu kimewekewa uficho wa mlozi mbele yako. Wakati mimi naanza kujenga mashule hapa ya Kiingereza, wakasema Kiingereza nani anataka? Watu wanataka Kiswahili chao. Mbona wanapeleka watoto na Kenya? Mbona wanapeleka watoto Uganda? Wacha mimi niende. Lakini kulikuwa na miluzi. Nikatunga uniform yenye tai la na joto lote hili, watoto watavaa tai, wataumia sana. Miluzi, miluzi. Mimi nikasema Mungu kaniambia mpaka kieleweke, nitajenga. Nilianza na shule moja zikawa 18. Kwa sababu nini? Nilijifunga mkanda nikakazana, sikusikiliza, niliziba pamba masikioni. Watu watakubeza, watu watakusema, watu watakudharau, watu watakufanyia lolote. Madamu una maono, ni mbele kwa mbele, ukirudi nyuma pancha. Ni mbele kwa mbele. Hakuna mtu atakwambia very good, very nice. Wachukue kipepeo wewe kupepe. Hakuna, hakuna. Yaani kila saa utaangalia kosa dogo kutukana. Hakuna kitu kikubwa, utafanya mambo mengi lakini kitu kidogo watakiona kibaya ndio hicho hicho watakushika nacho. Hawa ndio wanadamu. Una maono gani? Shikilia maono yako. Una ndoto gani? Shikilia ndoto Twende mbele mpaka ionekane, hakuna kukaa. Haleluya, Bwana asifiwe. Na kila kitu nikwambie, unachokiona mtu anaanza, hakuna anayeweza. Hata Bikira Mariamu akasema inawezekana jambo hili. Kila siku ya hatua yako inakuwa ni ya kutetemeka. Mtu asiyekuwa na butterfly ndani ya tumbo, akiwa na maono au akiwa na mzigo wa kitu fulani, huyu mtu kuokoka kwake kuna mashaka. Hata kama unakaa mbele ya watu 10, lazima unakuwa na butterfly tumboni, unakuwa na vipepeo vinarukaruka tumboni, unakaa unawaza, nikisema hivi sijui watasema hivi, nikifanya hivi sijui watafanya hivi, hivi nifanye. Hakuna kitu rahisi. Wakati najenga na waza hatua, sinajenga ngingingi, hatua hii unakuwa unatetemeka. Utii ni roho. Lazima mafundisho yote tufundishe. Bwana asifiwe sana. Na wewe unayemsapoti muasi, mtu aliyejikata na wewe muasi. Unajua ukaniambia leo sio na shughuli gani, naenda kuwasapoti na wewe muasi. Bwana Yesu apewe